Kapuni nimecheza kama Peter. Huyu nahusika na upande wa ofisini, kijana mmoja hivi ambaye siwezi kukaa na neno mwenzangu. Mimi siwezaji kuvumilia jambo, ni kama hivi tu ninavyokuambia hapa nilipo, pia naendelea kukupa habari, yani siwezi kukaa nalo. Nilipewa script mara ya kwanza kabisa, napigiwa simu na director yangu pendwa kabisa anaitwa Lea Mwendamseke Lamata, ama sasa hivi namuita Malikia wa Nguvu. Amechukua tuzo juzi tu hapa, sio kitu kidogo kuchukua tuzo juu amechukua tuzo yule mwanamke kupitia kazi zake kwamba watu wamezielewa. Niseme ukweli kama msanii nilifurahi, alafu nikakaa nikajiuliza kwa nini amenihamisha. Maana bahati nzuri ameshanisimamia kazi nyingi, lakini mle kanihamisha kanipeleka sana kwenye umbea. Tunasema mimi huwa napendaga kusema mchele mchele, na huko kwenye mchele mchele ndo watu wamenijua vizuri namna gani nafanya umbea. Kiukweli nilifurahi sana kwa sababu mimi ni msanii. Sifa ya msanii ni kupiga miguu yote tunasema. Nilivyoletewa basi sikuogopa, nikamwambia mama aminia, director aminia, sitokuangusha, nitakufanyia vitu na utakubali. Leo hii nashukuru Mwenyezi Mungu, kwenye Kapuni Peter anatawala vizuri na anacheza vizuri na anapiga miguu yote, anaweka kifuani, anatoa pasi. Basi ofisi ile bila mimi hakuna kinachokwenda. Wale akina Jordan, wale akina Paul wenyewe wanajua moto huu ni nani. Kwa hiyo ni hivyo, nimshukuru tu director, amenipa nafasi na nimeitendea haki. Watanzania wanalijua hilo.